Lakini rai yangu naitoa kwa mkoa kama nilivyotoa kwenye kikao, ni ule ushirikishwaji katika swala zima la kutekeleza maamuzi haya, ili isitokee kwamba mtu akalalamika kaonewa au kafanyaje. Jukumu letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu pia ili masuala haya yasijirudie, kwa sababu tumekuwa tukiwa na operesheni mbalimbali ambazo mwisho wa siku utekelezaji au usimamizi wake unakuwa sio mzuri sana, matokeo yake yanajirudia. Sasa kipindi hiki chini ya Mama Samia Suluhu Hassan asingependa kuona masuala haya yanajirudia, na ndio maana hata katika wizara yetu ya ardhi ameridhia kutoa pesa nyingi ili tumalizane na migogoro hiyo ya watumiaji ardhi. Kwa tunalolifanya hapa leo ni mwendelezo tu wa kuona sasa kila mmoja awajibike, na ndio maana nimesisitiza mkuu wa mkoa akiwa na wakuu wake wa wilaya, maafisa tarafa na watendaji kule chini, basi kila mmoja akisimamia jukumu lake, nadhani swala kama hili halitajirudia tena. Na rai yangu pia kwa wananchi, hasa wale ambao watakuwa pia wametengewa maeneo na kuweka mpango wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo yao, hatutarajii tena waendelee kuingia katika maeneo ya hifadhi ambayo yamezuiliwa. Hatutarajii tena waingie katika maeneo ya vyanzo vya maji, lakini hatutarajii pia waingie katika maeneo ya taasisi mbalimbali ambayo wamekuwa wakivamia. Manake hayo ndio yametufikisha hapa tulipo. Kwa kikubwa ni kwamba kila mmoja ana nafasi yake. Watumishi wa serikali na watendaji wanayo nafasi yao katika kufanya usimamizi wa mambo haya yasijirudie, lakini wananchi nao, rai yangu ni kwamba wanatakiwa kutii sheria bila shuruti. Kwa hiyo tusingependa kuona haya mambo yanajirudia rudia. Na kwa wale ambao mara nyingi wanakuwa wanavamia maeneo wakitarajia kwamba serikali pengine itaridhia waendelee kuwa pale, hili halitajirudia tena, kwamba tukishafanya hiki hatutarajii tena kwamba kutakuwa na masuala ya urasimishaji au kuridhia kumega tena maeneo. Tunahitaji kila mmoja aweze kutekeleza wajibu wake kwa kutii sheria bila shuruti. Kwa